Namuudumiaje? Yeye ni kilema, si anajihudumia mwenyewe? Chakula tuna mtu ambaye anapika, anaweka mezani, tunaenda kula. Yeye anajihudumia kwa mambo yake na mimi najihudumia kwa mambo yangu. Mna mambo ya kijinga sana. Kwa sababu gani? Naelewa ni fikra, ndio wanawake wamejengwa hivyo kwamba wewe ukiolewa lazima wewe ndio ukageuke kama mfanyakazi wa nyumba. Hata kama yupo mfanyakazi, kuna vitu atafanya, lakini kuna vile ambavyo mwanamke anatakiwa kufanya. Huo ni mfumo dume ambao unawageuza wanawake kama watumwa, wanabaki kama wafanyakazi wa wanaume, kwa sababu anatuona sisi ni kama vitu, ni kama yani, kama ana ng'ombe na wewe unakuwa ng'ombe wake unaongezeka kwenye idadi ya ng'ombe. Ndio maana kuna baadhi ya maeneo wanawake wanaozeshwa kwa ng'ombe. Why? Hiyo ndio mifumo kandamizi, mifumo dume inayonyanyasa wanawake. Na mimi sasa ndio champion jamani.
Wanawake wenzangu, Mithali 31 mstari wa 30, Biblia inasema upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Lakini maandiko yanasema utii ni bora kuliko dhabihu. Enyi wanawake watiini waume zenu, maandiko yanasema hivyo. Msifatishe hawa watu wa mataifa wamekengeuka. Mimi nishaandaa suti ya mume wangu. Acha nikaitundike kabatini. Suti ya kesho navaa asubuhi.
Si hivyo tu, ninawahakikishia asilimia kubwa ya sisi wanawake tunaonyenyekea, tunaojitambua na ambao tunajitahidi kwa neema ya Mungu kufata maandiko hata kimaisha, hata kimaendeleo, Mungu anatuinua. Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana wa Mungu ulio hodari, ili apate kuwakweza kwa wakati wake. Na wahakikishia aina ya watu kama hawa hawana chochote, hawana hela, hawana maisha mazuri wanayojioneshea. Msipotoke mabinti wenzangu mkaacha kuwa wanawake wema kwenye ndoa zenu. Msipotoke. Wanawake wote wanaojielewa, including me. I'm sorry kama nimejikweza, Mungu anisamee, lakini that's the reality. Mchukueni huyu afu ita wote wanawake ambao wanahamasisha unyenyekevu kwenye ndoa zao. Iteni kina Rose Shaboka, iteni watu, yani wote wale, alafu muweke na huyu ndugu yenu. I swear to God, mtakuta kimaendeleo tu Mungu ametuinua sana na tuna vitu vya thamani vingi kuliko aina ya watu kama hao. Take it from me.